Ole wako binti yangu atoke hapa ndani. Itakuwa ndio mwisho wako wa kazi. Narudia tena. Ole wako binti yangu atoke hapa ndani. Itakuwa ndio mwisho wako wa kazi.
Ni lazima tuwe na ushirikiano ili tufanye kazi vizuri.
Kazi gani? Kazi gani? Tangia asubuhi tumekaa hapa, hamna mtu anayepita hata mmoja. Kila siku ndo hivi hivi. Yaani tunakuwa kama vile tuko kwenye kibanda cha kahawa sasa.
Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe.
Mama, nilijua umeshalala.
Bado. Najisomea somea tu hapo.
Umefika kipande cha ngapi?
Nahisi ni sehemu ya 9. Vipi wewe, mbona hujaenda kulala?
Kuna vitu tu vilinichanganya kichwa mama. Na pia samahani kama nitakukosea. Hivi mama, babangu yuko wapi? Kwa maana kwanzia niko kwa bibi nakupigia simu nikitaka kuongea na babangu unasema utampa simu, utampa simu. Nimekuja ni mwezi sasa na babangu simuoni. Yuko wapi?
Rashida, hebu naomba usinikumbushe machungu ya babako.
Mama, ninachohitaji kujua ni kuhusu baba yangu basi, na sio kingine chochote kile. Babangu yuko wapi?
Sikutaka kukuambia kwa sababu kipindi hicho ulikuwa wewe bado mdogo.
Ninachohitaji kujua ni kuhusu baba yangu basi, na sio kukukumbusha wewe machungu. Kwani kuna nini? Yuko wapi?
Oh. Sasa umekuwa unataka kunipanda kichwani sasa, si ndio?
Hivi mama, unajua upo sawa? Eh? Mama, mimi nahisi haupo sawa.
Kamfukue.
Mama, unaongea nini?
Namaanisha babako alishakufa. Kipi usichokijua hapo? Hayo malezi unayolelewa na bibi yako ya kuja kunitusi iwe mwanzo na mwisho.
Sasa wewe si hutaki kunionyesha babangu? Acha mimi nikamtafute mwenyewe.
Rashida. Rashida. Mavumba. Mavumba.
Naam bosi.
Ole wako binti yangu atoke hapa ndani. Itakuwa ndio mwisho wako wa kazi. Narudia tena. Ole wako binti yangu atoke hapa ndani. Itakuwa ndio mwisho wako wa kazi.
Ndio bosi. Sawa.
Sasa mama, mimi naondoka.
Safari njema. Sasa katoka kwenye hili geti.
Unigusia habari za marehemu mimi. Hebu niache mimi nile maisha bwana.
Kwa hiyo umeamua kumwambia mlinzi anzuie nisitoke? Mimi hapa kwenye hii nyumba nitatoka. Pasipo baba yangu mimi siwezi kuishi hapa.
Nimeleta begi.
Weka chini.
Niende.
Njoo lala.
Purchase your tracks today.
Halo.
Habari yako mwalimu?
Salama, habari?
Nzuri, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ndiyo mama.
Mimi ni mama yake na Kidonyo.
Ah, mama yake Kidonyo.
Nilikuwa na shida na wewe.
Okay, sawa, hakuna tatizo. Shida gani?
Haya mazungumzo ni marefu, hayafai kuongelea kwenye simu. Nilikuwa naomba uje nyumbani.
Ah, nyumbani. Sawa, mimi nakuja, nielekezo naishi wapi?
Hivi Alidi, si nikwambia unitafutie kazi afu mbona umekaa kimya na unajua mimi nina shida na kazi sana.
Oh. Unajua napenda nikimwambia mtu kitu anielewe, alafu pia isitoshe anisikilize. Unajua pale kazini kwetu nilishakwambia kuna mtu anaondoka, then akiondoka nitakufanyia mpango wewe ili nafasi yake uikave wewe.
Ila nisikulaumu sana, itakuwa umebanwa na mambo ya kikazi. Alafu kuna kitu nataka nikuombe kama hutojali.
Niambie kitu gani?
Naomba unisaidie hela kidogo ya mtaji, nifungue biashara.
Unajua leo na maneno mazuri sana, nimependa hilo. Ila unajua kilichonifanya mimi nisije pale kwenu ni kitu kimoja. Sawa, unajua mna tabia ya kuombaomba sana, na ndo kitu ambacho kimenifanya mimi nisifanye nini, nisikanyage pale kwenu.
Sawa, ila naomba tu unisaidie.
Sawa, niambie unahitaji pesa kiasi gani?
Ni kama 20,000 tu hivi inatosha.
Okay, simu yako sinapokea hela?
Ndio napokea, lakini nadaiwa kama 7,000, unaweza ukatuma ikakatwa. Labda nikupe namba za kakaangu unitumie kwenye hiyo line yake.
Wewe nasongesha tena mikopo mikopo na wewe.
Nilikopa tu vocha.
Okay, sawa, hiyo namba basi utanitumia kwenye message, alafu then mimi nitakuingizia hela nikifika nyumbani.
Sawa, nitakutumia basi. Ah, bye.
Naishi mtaa Saba Juu,
Okay, Saba Juu napafahamu. Ni nyumba namba ngapi?
nyumba namba 18.
Sasa mimi nipo mjini, nimefuata mitihani. Nikitoka huku nakuja hapo, sawa mama?
Okay, sawa, nakuomba usiniangushe na kutegemea.
Haya, po usijali mama.
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya basi, nikutakie siku njema.
Purchase your tracks today.
Ndio mama.
Unaniambia ukweli uniambii?
Mama nakuambia.
Haraka niambie. Shenzi wewe, unajing'atang'ata nini hapa? Unaniambia ukweli, sekunde za kuhesabu.
Mama, nakuambia, ila niahidi kuwa hutonipige tena. Mama, ni kweli nina mimba.
Mungu wangu, wewe mtoto. Wewe mtoto, mbona umeniaibisha hivi?
Jemima, watu wakiwa kazini hawataki kuwa na makasiriko. Ni lazima tuwe na ushirikiano ili tufanye kazi vizuri.
Kazi gani? Kazi gani? Tangia asubuhi tumekaa hapa, hamna mtu anayepita hata mmoja. Kila siku ndo hivi hivi. Yaani tunakuwa kama vile tuko kwenye kibanda cha kahawa sasa.
No, oh, yeah, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you paradise.